Hivi baba, nikuulize swali. Je, nikiamua kukuacha hapo, nani ambaye angekuja kukusaidia hapo? Nani ambaye anatoa msaada hapa sasa hivi? Mimi ndo ambaye nahangaika na wewe baba, lakini ulioni hilo? Kila wakati umekaa unaanza kuongelea mambo ya marehemu, marehemu aliyokufa, eh? Hata kunishukuru hata dakika moja kama Metu unafanya kazi ya ziada. Baba, wewe umekuwa mzigo, tena mzigo kweli kweli. Najikazana na hapa na pale na kimbizana huku na kule, lakini huoni.
Metu, haya maradhi yangu ndo yamekuwa maradhi ya kunisengenya kiasi hiko mwanangu. Kama Rafaeli angekuwepo hapa, asingeweza kuniambia maneno kama hayo. Mimi ni baba yako, lakini huna chochote unachokijali. Mwanamke wako akikwambia kitu chochote ndiye unayemsikiliza. Metu, hata kumsaidia baba yako pia unaona ni uzembe. Unaona kama baba yako najifanyisha kwa haya maradhi yangu.
Kila wakati unapenda kumtaja huyo Rafaeli hapa. Yuko wapi hapa? Au tumwite wapi? Ametokea wapi? Unaita marehemu, unaita maiti kila mahali. Baba, mimi nimekuwa nakusaidia, sijui kwa nini ulioni hilo. Lakini kila nikijaribu baba yangu, huwezi kukumbuka kama kijana Metu yuko hapa. Ina maana unataka kusemaje? Kwamba mimi mke wangu ndiye anayenipelekesha na kunipangia kitu gani cha kuweza kufanya? Ah, mzee wangu unanitusi sana.
Metu, kijana wangu, kijana wangu, hata wewe utakuwa mzee pia, na wakati utakuwepo na umri kama wa kwangu ukakosa watu wa kuweza kukuangalia, ndipo utagundua baba yako nilikuwa napitia mateso kiasi gani. Nashukuru Mungu hata huyo mjukuu wangu anaweza kupika na kunipatia chakula ndani ya nyumba yangu mwenyewe, hata kijana wangu anijali. Metu, mimi ni baba yako, lakini kama utamsikiliza mke wako badala ya kunisikiliza mimi baba yako, nitasema nini sasa?
Mama, tayari nimeshafanya kazi zote kama ulivyotaka. Nimebakiza kazi moja tu ya upishi. Nilikuwa naomba jioni niweze kwenda kwenye maombi. Tuna kwaya pia. Nitahitaji kuhudhuria katika kwaya pale kanisani, nihudhurie na wenzangu.
Umeshafanya kazi zote. Hiyo kazi ya upishi unataka umwachie nani? Nimeshakwambia mimi binti yangu hawezi kuingia jikoni. Wewe unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani hapa? Metu ndo ambaye anafanya kazi hapa, tunakula sote. Huyo babu yako ni sawasawa tu na mtu ambaye ni maiti iliyokufa tayari. Na kama una matumaini yoyote kutokana na ule mzee, anza kupoteza hilo tumaini, kwa sababu atakapokufa yule babu, na wewe sitotaka kukuona hapa. Unataka uende kanisani ukaimbe nini? Ukafanye nini wewe? Uzinzi tu.
Mama, kanisani huwa tunakwenda kusali na naenda kumwombea pia babu, miguu yake iweze kupona. Naenda kumwombea babu angalau aweze hata kurudi kama zamani. Mama, nakuomba japo nafasi kidogo tu. Najua kabisa kwamba anaweza kunisaidia kupika japo hata leo tu, nikapate kwenda kuomba.
Mtoto koma tena, usinitafute. Unanisikia vizuri wewe? Na kichwa chako kinakoma, utasema vile koko ambalo limetemwa mbali huko. Unawenda wazimu kichwani mwako. Nani aingie jikoni na kupika? Mwanangu Nicole. Nicole kazi yake ni kukaa darasani na kusoma. Hana kazi za upishi yule. Unataka afeli masomo yake? Unataka awe kama wewe, mjinga kama wewe? Hebu nenda huko kapike, ukamwombe babu. Babu gani? Yule marehemu ndo ukamwombe? Unategemea yule anaweza tena kutembea? Mwenda wazimu wewe.
Kwa nini nimekuwa na damu mbaya hivi? Hakuna mahali popote ninapokubalika. Kwa nini? Ina maana mimi na Nicole sote tumelingana, lakini mimi napewa kazi na babu hawezi tena kunitetea. Wakati wote wanamweka chumbani asione kinachoendelea. Najiona tu ni kama vile nimekataliwa. Alafu hata sijawahi kumwambia dada kwamba mama alienda shuleni na kumwambia mwalimu anifelishe, na ndipo nilipofukuzwa shule.
We mtoto unaenda wapi? Unaenda wapi na hiyo pua yako kama filimbi za wachawi? Na kichwa chako kile kimekaa utasema ganda la kabichi. Masikio kama kikokwa vile, kikokwa cha embe ambacho kimeoza. Wapi sasa hivi unaelekea?
Mtoto ukionywa uonyeki. Mtoto ukiambiwa ukalishe matako nyumbani ufanye kazi uwezi. Kutwa kucha unatembea. We nani wewe? Kakuzaa nani? Naomba urudi ndani tena ukafanye kazi usije ukanipandisha sukari.
Mamangu unajisaulisha wewe. Mamangu mbona imekuwa ghafla? Wewe sio juzi ulikuwa unanitukana matusi. Nimekaa ndani nimepoza kama uji mbichi. Leo mama nimeamua kutoka nje. Tena umeamua kusema. Mamangu la kwako lipi? Maimuna niache kwenda kucharuka huko, Maimuna niache kwenda. Jamani, najifungia ndani mimi utumbo mamangu. Haya mama, umri umeshakwenda. Kigego meno yanakaribia kung'oka. Nakaa huku ndani nafanya nini? Mama natoka huko vijana wakanione.
Mtoto koma. Mtoto koma tena ukome sawa sawa. Haya, uko nje unaenda wapi? Hao waume wewe wawapata wapi? Sikiliza nikwambie mtoto. Umeshindwa kuoga ukang'aa ukatakata. Umekaa kama kijaruba ambacho kimetelekezwa sehemu. Leo nimekupatia kazi zangu na unaniambia unataka kutoka. Lakini nisipokupa kazi kuchwa kutwa kuangalia TV. Sasa urudi ndani ukafanye kazi zangu, la sivyo chakula hakuna.
Mama, hayo maneno hebu bakiza na ya kesho. Najijua mimi mbaya kama baba yangu, nimechukua sura ya baba yangu. Usiendelee tena. Kama ni kazi zako nitaenda kufanya. Lakini mama, leo nina kadeti. Lazima niweze kutoka. Mama, lazima nikachangamshe damu huko. Eh? Mama, umeshasema na ukasema na ukatweka ukatweta tena. Mimi nafuatisha tu yale ambayo ulioyasema. Lakini Maimuna mwenzangu nikianza kutoka huyo mwenyewe kumbe hutaki nitoke. Basi ngoja mimi nikakoshe hivyo vyombo, sijui nikupikie, sijui nifanye nini, alafu niangalie TV.
Hebu nitokee hapa jamani, kama sila bichakavu. Nini mtoto? Hebu nenda huko ndani bwana wewe. Domo limegaraguza kama kitu gani? Wewe mwanaume gani atakayekutaka wewe mwenyewe hata yani kuoga vizuri huwezi? Unanuka kikwapa asubuhi mpaka jioni, nani atakayekuchagua wewe? Mimi hapa nimekula hasara. Mtoto nimekukalisha chini, nimekufunda nikakufunda mpaka kakufunda tena. Lakini wapi hata unisikii.
Kama mama tu nimepata jamani. Sio kwa michambo hiyo. Ungekuwa sio mamangu ningesema nanyanyasika. Lakini ndo mama, ndo Mungu aliniandikia tena, nifanyaje? Haya bwana, sila bichakavu. Na uchakavu niliokuwa nao sijui kweli kama nitatoboa.
Kwa nini hutaki kupokea simu yangu? Una shida gani wewe? Eti kuna kitu gani kinachoendelea baina yako? Na kutumia message hujibu. Mimi nikueleweje? Kama kuna kitu nimekukwaza niambie. Mbona wakati mwingine uwaga unaniambia kwamba Derrick, umenikwaza 1 2 3 4 5. Kama ni msamaha niombe, kama ni kujirekebisha nijirekebishe. Lakini wapi wewe? Hufanyi chochote. Eh? Unajua ni kwa kiasi gani nagombana na mama yangu kwa sababu yako?
Derrick, mi naona tu tuachane. Mama yako amekuwa akinitusi. Unakumbuka siku ile nilipokuja nyumbani uliponiambia nije nichukue zile nguo? Mama yako aliniambia maneno ya kusikitisha sana. Ni kama mama yako hataki kabisa kuniona nikiwa karibu na wewe. Alidai kwamba mimi ndo ambaye nakuchelewesha wewe kutokwenda katika mafanikio yako. Derrick, naomba ukae mbali na mimi. Mama yako alisema ataiharibu familia yangu.
Mama yangu aliwezaje kukuambia maneno kama hayo? Nani alimpa authority ya kuweza kusema maneno kama hayo? Sikiliza nikwambie, mimi nakupenda wewe na hakuna mahali popote ninapokwenda. Najua mama yangu anatamani niende nje ya nchi, sijui nikasome, sijui nikafanye nini ili niweze kuja kuendesha kampuni, lakini hiyo kampuni na pesa zake anaweza kubaki nazo, kwa sababu toka mimi nimekuwa sijawahi kumwona mamangu ana furaha na pesa anazo, lakini mimi nimekuwa na furaha.
Derrick, mimi sitaki shida na mama yako bwana. Hebu fanya uondoke. Mimi nakupenda, lakini siwezi kuendelea hivyo wakati naishi kwa matishio. Mama yako leo akiamua kuangusha ile biashara ndogo ya babu yangu, nani ambaye atakayemsaidia babu yangu? Hayupo. Hata wale wanaokaa naye wanamjali babu iko kidogo tu, kwa sababu ya hiyo mali aliyokuwa nayo. Lakini kama akiwa hana chochote, watamtupa babu huko nje na nitashindwa kumsaidia.
Mami, tizama macho yangu, hebu niangalie mimi. Ni mwanaume ambaye nimekaa kama mtu ambaye naweza nikasema tu sasa yamekwisha nikaondoka. Mimi nina moyo, nimekupenda, sio mwanamke niliyemwokota tu hapo. Nakujua vizuri mami. Mami, siko tayari kukupoteza hata kwa gharama yoyote. Niko tayari kupoteza maisha yangu yote, Lakini najua tutakuja kujipata baadaye, lakini siko tayari kukupoteza wewe.
Haka kasichana kachafu hakawezi kunisikia mimi. Kanafikiri kwamba kanaweza kakamwita Derek sehemu yoyote ile na wakaweza kukaa na kupanga mipango. Derek, I'm sorry my son, lakini ni lazima niweze kukaonyesha haka kasichana nina nguvu kiasi gani. Nitakaonyesha haka kasichana mimi kama mama yako na uwezo kiasi gani, na hili penzi litapotea kama upepo na wala hakuna hata mmoja atakayemkumbuka mwenzie.